Yes, let me talk to men. Men, please respect our women. You know, sometimes mapenzi hufikisha watu mahali ambapo mpaka wanatumiana vitu ambayo haifai. Kuna video nimeona kwenye mtandao ambayo ni video ya mama mzima ambayo sio mzuri. Najua mama ako na watoto, ako na mzee labda, na mwenye aliexpose, I'm very sure ni mwanaume ambaye walikuwa maybe wamependana na yeye ama ambaye walikuwa in love na yeye. Mama ambaye nimeona inatoka pale mlimani. Kwa hivyo please, men, stop exposing our women. You know, someone alikutumia hiyo video, maybe time hiyo alikuwa ametrust zaidi kwamba wewe ni mtu wake, hutaimu expose. Tafadhali, why do that to that such a woman? You know, mnaweza fanya hivyo ukifikiria is a joke, mtu kama huyo apata amejiua. Kwa sababu atasema nitaishiaje watoto wangu wakiona video kama hizi kwenye mtandao. Please, men, respect. Kama umeachana na mtu, usiachilie video zake weke kwenye mtandao. Na pia kwenye social media, nawaomba wale ambao mna blackmail kwamba mtaweka kwenye social media is not the right thing. The only person to be blamed ni mwenye alishare hiyo video. Naomba huyu mama aende apige ripoti, huyu mtu aweze kuchukuliwa hatua. Ndio hakufanya kitu mzuri, but what's shared in privacy should remain in privacy. What's done in secret should remain in secret. Why expose such a woman? She's mature, she's elderly, she doesn't deserve that. So for those who went ahead and posted her videos on the platforms, on media platforms, please, you need to apologize. You need to look for this.
Wakenya, mmeona hiyo vida? Ah, hiyo vida iko fiti. Hiyo iko tu sawa. Hiyo nayo iko sawa. Na to support talent. Hiyo ni talent. To support talent. Unapoona mtu ako na talent una support. Unaingia una support. Sasa nimekuja kugundua sasa huyu na Alicia Kanini. Sasa yeye ni auntie wa Alicia Kanini. Unajua sasa Wakenya wajui. Hizi maneno itabidi niwachanue. But iko sawa. Mami, wewe endelea na talent yako, tutakusupport. Wakenya tutasimama na wewe wima. Tuta make sure umeenda mbali. Yeah. Uende hata work to America, something like hey, we are ready.
Majamaa, kwani rada ni gani? Mimi naona Morocco anatrend huko mneti. Kwani amefanya nini? Nasikia wao sijui ati ame unite sijui Kenya sijui nini. Kwani amedo nini? Mimi jamii sivuti rada. Najaribu kulodi, jaribu kuvuta rada jua sivuti rada. Hakuna mtu anataka kunipeleka na rada. Kwani huyu Morocco amedu nini? Mtu anipeleke tu na rada hata mimi nibaki nimevuta rada nijue form ni gani. Juu ni Bulanda.
This is a warning to all people who call themselves fundi wa simu. Yes, fundi wa simu, ukiletewa simu tafadhali tengeneza simu na uache kuchokora simu kuenda kwa gallery ya mtu. So this lady took her phone to fundi wa simu to repair her phone. Now the fundi wa simu went to the gallery and exposed this woman's nudes. Yes, juu obviously kuna zile video zenye wewe huwa unapiga zako private za kuwatch ukiwa peke yako. So the fundi who leaked this woman's nudes to the public, you have really caused this woman big trauma. Hey, hiyo ni.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Huyu mama ameamua kuunite watu bana. Huyu mama ameamua atoe nguo zote aweze kuonyesha watu mali bana. We imagine umetulia tu hivi, alafu unaambiwa mamako huko anaonyeshana mali ama dadako huko anaonyeshana mali. Venye unaweza angalia mama unaweza dhania ako na heshima sana, ni mtu mwenye anajiheshimu sana, lakini we ameonyesha watu kibwenye plus anapanua kibwenye yenyewe wenyewe. Watu wangu, kusema kweli ni aibu, lakini Juu ni dunia yenye tunaishi kwa sasa, tunachukulia tu poa tu. Sijui kama mnanipata. Kama hujaona, ongea na wakurugenzi tukuonyeshe mahali utajionea hiyo maneno. Sijui kama mnanipata hapo.